Na Benki ya Dunia inatabiri kuwa uchumi wa taifa la Kenya utakuwa kwa asilimia 5.7 mwaka 2019, ukuaji huo ukiwa chini ya kiwango cha mwaka jana cha asilimia 5.8. Benki hiyo imetofautiana na serikali ambayo imetabiri ukuaji wa asilimia 6.3 mwaka huu.
Na hali ya ukame inatajwa kuwa ni changamoto kubwa na changamoto ambayo inapunguza kasi ya ukuaji wa uchumi mwaka huu.
This is below the target that we had hoped to grow as an economy, particularly given the guidance that we are given by the Vision 2030. We also see a slowdown in credit to the private sector, and we also have heard that several companies have been giving profit warnings. So basically, this sends a signal that the demand side of the economy is weak and it's not creating the jobs that we would expect to have in the event of a strong growth.
How many of you are lending to agriculture as bankers? Not a single hand up. IFC, World Bank, neither are they lending to agriculture. So we talk about it, but there is no lending to agriculture, except the 2%, 3%, 4% per month loans on mobile phones, which farmers can access.